Kuna huyu dada yetu auliza kwamba mimi mume wangu amenioa, na kama kawaida aliponioa aliahidi kwamba atanipa mahari yangu, lakini kwa bahati mbaya hakunipa mahari na mpaka ameniacha, na ameniacha na mahari yangu hajanipa. Je, sasa hapa kuwa ameniacha na hajanipa mahari, mimi nina eda? Yani hakupewa mahari, atakaa eda? Tutasema hapa ni mambo mawili lazima yaeleweke. La kwanza ni kwamba eda yako haifungamani na mahari. Wewe kuachwa na kuwa hujapewa mahari, haya ni mambo mawili tofauti ambayo kwamba hayashikani. Kwa hiyo kule kwamba wewe umeachwa, wewe ni lazima ukae eda kwa namna yoyote. Maadamu umeachwa, wewe eda ni lazima hata kama hujapewa mahari. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tutazungumza na huyu mume na tumweleza huyu dada yetu kwamba mahari yako ni haki yako, na haki yako ni deni kwa huyu mume uliokuwa naye. Ni lazima ujuban wa fardhan akupe mahari yako. Hiyo ni deni iko katika shingo la huyu mwanamume. Na sote wanaume lazima tufahamu kwamba mahari ni haki ya mwanamke, iko katika shingo yako, ni deni wadaiwa na mwanamke hata kama umemwacha. Kuna baadhi ya wanaume wajitia hamnazo, akioa mwanamke hampi mahari, yuakaa kisha akimwacha ambaye akwenda zako, mahari gani na mimi nishakuacha? Hakuna mambo hayo. Iwapo mwanamke umemuoa, umemfungisha nikah, kisha hukumgusa ukamwacha, waambiwa utoe nini? Utoe mahari nusu. Je, mwanamke umekaa naye miaka 12? Je, umekaa naye miaka 20? Je, umekaa naye miaka 30? Kisha umwache useme mimi madamu nishakuacha sikupi mahari. Fahamu hiyo ni deni kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukawa ni wali mkubwa mwenye kuingia peponi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe hutoingia peponi kwanza, utasimamishwa, utaambiwa ufanye nini? Ulipe mahari ya huyo mwanamke ambayo kwamba hukumlipa.